Nilikuwa na watch ka video kengine jana nikiwatch TikTok, nikapitia mahali kuna ka video, kuna watoto na huku sijui ni Likoni ama ni Kwale huku Mombasa, watoto wamefika mahali ati wanakuja Wahindi wamekuja kusponsor hiyo shule, na ndio wasponsor shule ama ndio watoto wapewe chakula, inabidi muombe miungu yao. Sijui ama umeona hiyo ka video, wanasema Hare Hare Krishna, umeona? Imagine imefika mahali mpaka mtoto anabadilisha chakula, anabadilisha chakula na maombi. Unajua hiyo time kuomba ndio upewe chakula ni kumaanisha ni kama huyo mtoto ameabudu Mungu sababu ya chakula. Na unajua huyo mtoto saa zenye ameanza kuabudu Mungu ni kama tu kuokoka ama ni kama tu kukua mshirika wa hiyo kanisa juu ya chakula. Nikajiuliza, kwani serikali yetu iko wapi? Kwani county government ya huko Kwale sijui huko Likoni iko wapi? Sababu shule kama hiyo ni shule inafaa kukua at least serikali na support. MP wa huko wako wapi? MCAs wako wapi? Yaani mmefika mahali tumeshindwa na nchi yetu mpaka foreigners ndio wanakuja kutusaidia na naye ndio atusaidia, anakuja na rules zake ati lazima tuabudu miungu yake. Imagine ni kitu ya uchungu sana kufika mahali ati mtu atakuwa anabadilisha dini na chakula. Chakula ya tumbo, imagine ndio inatuma ubadilisha dini. Kitu hata yenye ilinikasirisha zaidi ni kukua wazazi wa hawa watoto hawakuwa wamejulishwa watoto wao wanafanywa aje. Na ujue saa hiyo, ujue mtu kuabudu ni penye unaekelea destiny yako. Na ujue saa hii unaweza pata hawa watoto wana sweep destiny zao in the name of food peke yake. Na najiuliza serikali yetu kwani imefeli aje? Yaani imefika mahali mpaka sasa Wahindi watakuwa wanakuja kutupelea watoto chakula huku, wanakuwa wanatuletea donation na ni shule iko na county government, iko na MP, iko chini ya constituency, iko chini ya senator, iko chini ya MCA na bado na kuna iko chini ya government kubwa, sababu bado wako Kenya na labda watu kama hawa wakuja wasaidie. Unaona mpaka hawa watoto wanatembea miguu tupu. Nikajiuliza, kwani serikali yetu iko wapi? Wakenya, tuacheni kunyamaza, sababu hivyo hivyo tu ndivyo mzungu alipoingia akaleta Ukristiano wake huku akabadilisha na chakula, na hivyo hivyo tu ndio tena hau sasa uchunge tusikue ni slavery inakuja kuingizwa. Unajua slavery inaletangwa juu ya chakula. Kwa hivyo tusikubali kukua slavery kwa nchi yetu. Abu wa Kenya tuongee na tuongee.